Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikiombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Sekeseke kwa upande wa usajili ndani ya Tanzania tumekuwa tunaona inaendelea huku na huku. Kila timu imekuwa inajipanga kwa ajili ya kupata kikosi ambacho kitakuwa na manufaa kwa msimu ujao, yaani wachezaji ambao wataingia sasa hivi basi wawe kwenye ubora wa hali ya juu. Na tunafahamu pia klabu ya Simba na Yanga zimekuwa zinang'ang'aniana wachezaji mara kwa mara. Tumeona pia kwa upande wa mchezaji kama Jonas Gerard Mkude ambaye inasemekana kwamba alitaka kuongezewa mkataba ndani ya Simba, lakini masuala haya na haya yakatokea masuala yake ya kinidhamu. Baadaye tukaona Yanga kuna taarifa kwamba wamemsainisha miaka miwili, lakini pia tumeona kwa upande wa Edward Charles Manyama kutoka ndani ya klabu ya Ruvu Shooting, kuna taarifa ambayo imesema kwamba tayari Simba wameweza kumnasa, lakini pia Haji Manara aliweza kuthibitisha siku ya jana kwamba wao usajili wanaendelea kufanya, ya maana kwamba ni taarifa za kweli, baada ya kuposti picha ambayo alikuwa na Masau Bwire, msemaji au afisa habari ndani ya klabu ya Ruvu Shooting. Sasa baada ya kuposti picha ile akiandika yale maneno, na tayari taarifa za usajili kwamba Edward Manyama ametua ndani ya Simba zimeonekana kuwa ni kweli, tayari sajili hiyo imeshakamilika. Sasa taarifa ambayo ilikuwa ni kubwa ni Juma Shaban, beki kutoka ndani ya klabu ya AS Vita. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu jinsi ambavyo alivyo. Amekuwa ni moja ya mabeki hatari zaidi ndani ya Afrika kutokana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa akiuonyesha. Tumeona pia kwenye michuano ya kimataifa jinsi ambavyo alikuwa anaziendesha klabu nyingi pale ambavyo anakuwa amekutana nazo. Tulimuona pia kwenye mchezo ambao Simba walikuwa wanacheza kule Lubumbashi, aliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu sana, lakini pia kwa upande wa Tanzania hapa kuweza kuja kutokana na kupatwa na majeraha. Sasa taarifa ambazo zilikuwa zinatawara ni kwamba Juma Shaban amesajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Africans. Sasa suala kubwa ambalo lilikuwa linafikia ni kuhusiana na masuala yake ya kifedha, kwamba anahitaji fedha ya shingapi ya usajili. Sasa dau ambalo limetajwa thamani ya mchezaji huyo ni dola 500,000. Ni fedha kubwa sana ambazo zimetajwa, lakini hapo weka kando mshahara wake. Sasa Haji Sunday Manara ameweza kugusia, na tunafahamu kwamba afisa habari huyu ndani ya klabu ya Simba, yeye kuto kuiongelea Yanga imekuwa ni suala lingine kabisa. Amekuwa anawataja Yanga ili mradi tu wapate shida. Sasa Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti ujumbe akiwa ameposti picha ya Juma Shaban, akaandika Juma Shaban thamani yake ni dola 500,000, hapo weka kando mshahara. Nasikia ndugu yangu Ghalib keshajibiwa bei yake, na mimi najua Steve Mazembe pamoja na Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns washatuma ndoano kwake. Sasa nataka nione kama yupo serious na utopolo yake au ndio yale yale ya kina Sarpong. Tungependa tuone msimu ujao ligi yetu inazidi kuwa na quality players like him. Sasa She GSM Tanzania, toa mzigo ili tukiwa tunakufunga tufunge uto iliyo na nafuu kidogo. Lakini pia kwa upande wa maneno ya Haji Manara ni kwamba amegusia fedha za usajili ni nyingi mno. Kwa hiyo anaamini kwamba swala hilo la Yanga kuweza kumnasa Juma Shaban ni swala lingine kabisa. Lakini pia amewaambia Yanga anatamani waweze kumsajili mchezaji wa namna hii, lakini kwake haamini kwamba swala hili linawezekana kutoa fedha nyingi kiasi hicho, yani dola 500,000. Ndio maana amegusia hapo kwamba au ndo yale yale ya kina Michael Sarpong kuchukua wachezaji ambao wako free, hawana mkataba, na wakija nao wamekuja pale ndani ya Yanga hawajaonyesha kile ambacho wengi walikuwa wanatarajia. Lakini pia una kipi cha kuzungumza kwa Haji Manara kwa hiki hapa ambacho anakiendeleza juu ya Juma Shaban kujiunga na klabu ya Yanga? Toa maoni yako hapo chini na nitayapitia. Mimi naitwa Chicharito JR Na hii hapa ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.